Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kenyan Media, hamjambo. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunionyesha. Tuzidi kuombeana kila kukicha. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Swala la utekaji nyara linazidi kugonga vichwa vya habari katika taifa letu la Kenya, asua baada ya wale vijana wa Gen Z ambao walikuwa wametekwa nyara kuachiliwa. So kipindi ambapo wale vijana waliweza kuachiliwa, kuna hisia ambazo zimeweza kutolewa na Wakenya kwamba ingekuwa ni vizuri uchunguzi ufanyike ili tuweze kujua ni akina nani hawa ambao wanawateka nyara wananchi na wanawaficha bila makosa. Kwa sababu kama ni kukamatwa, unakamatwa unafikishwa mahakamani. Lakini kitendo ambacho kinafanyika katika taifa letu la Kenya ni utekaji nyara na unaachiliwa bila kufikishwa mahakamani, ishara kwamba hauna makosa. Na moso wale ambao wanatekwa nyara ni wale ambao wanapiga msasa serikali ya Bwana Ruto. Sasa baada ya wale vijana kuweza kuachiliwa, mmoja ndiye hajaweza kupatikana. Wakenya wanataka uchunguzi ufanyike ili tuweze kuambiwa ni akina nani wanawateka nyara wananchi. Yes, tunataka kujua kwa sababu DCI wamekataa kwamba hawajahusika kwa hayo mambo. Polisi wamesema kwamba wao hawahusiki kwa hayo mambo. Tunataka kujua ni akina nani. Sasa kipindi ambapo wananchi wanazidi kusema kwamba serikali ndio inateka nyara wananchi ambao wanakosoa William Ruto, baadhi ya wabunge ambao wanaegemea upande wa William Ruto, asua kutoka eneo la Mlima Kenya, wale ambao ground imekaa mbaya, wameanza kusema kwamba Gachagua ndiye ana abduct wananchi, anawafungia katika hoteli yake na nyumbani kwake, kisha anawaachilia na kusema kwamba ni serikali inawateka nyara. So kuna huyu mbunge wa Mathira mwenye anaitwa Eric Wamumbi, katika chapisha ambalo aliweza kuchapisha na akadelete after 3 hours. Alidelete after 3 hours. Anasema kwamba Gachagua aweze kuchunguzwa, yeye ndiye anateka watu nyara. Sasa kama yeye ni mwanaume na kama yale ambaye anasema ni ya ukweli, mbona aliweza kudelete? Watu wa Mlima Kenya, mbunge kama huyu ndiye mnapaswa kuweza kutoa mamlakani. Because you cannot post what you claim you have evidence and then you delete. Hiyo ni nini sasa? Because Wamumbi katika hilo chapisho ambalo unaona hapo aliweza kupost, na ukienda sasa hivi uwezo ukapata alidelete. Alisema kwamba His Excellency Rigathi Gachagua, release all the children you have been holding at Olive Gardens Hotel and stop the drama. Those of us from your village, we know you and the drama. Wacha kutesa wazazi sababu ya siasa bwana. Alafu akaendelea kusema kwamba akatoa press release kwamba Honorable Eric Wamumbi Mathira, Member of Parliament. Akasema kwamba to Mohamed Amin, Director of Criminal Investigations Headquarter. Akasema request for investigation at Olive Gardens Hotel, Nairobi. Kaendelea, I'm writing to request for investigation on activities being carried out at Olive Gardens Hotel, Nairobi, with regards to the ongoing debate on abductions. As we sympathize with parents who have raised concerns about the whereabouts of their children, I believe some people are carrying out meetings in the said facility to organize fake abductions, which are meant to incite the public. Your positive response will be highly appreciated.
Your faithful Honorable Eric Wamumbi, Mathira constituency. So kulingana na mbunge huyu anasema kwamba hoteli ya Gachagua ndipo mikutano inafanyika ili kuweza kufanya nini? Kupanga ni jinsi gani ambayo wataabduct wananchi alafu wadanganye ni serikali. Ladies and gentlemen, let me be frank and tell you, na mimi simtetei Gachagua, and there is no single day mimi nitachukua mrengo wa kisiasa. Hichi kituo tunazungumza tu mambo ya ukweli. We are building a podcast that speaks the truth, pure truth. Wacha niwaambie ukweli. Wabunge ambao wanaegemea upande wa William Ruto wamejaribu jinsi ambavyo wataincite wananchi wamkatae Gachagua, lakini wameshindwa ni jinsi gani ama ni mbinu gani ambao watatumia wa incite wananchi wamkatae Gachagua. Walianza kusema kwamba Gachagua aliweza kumgongea William Ruto meza kwa kutaka 7 billion ili aweze kujiondoa mamlakani, na hizo 7 billion walisema kwamba aliuza kila kura ya Mlima Kenya kuelekea kwa serikali. Hiyo haikuzaa matunda. Wakakuja wakasema kwamba Gachagua alikuwa anapanga kumuondoa William Ruto mamlakani. Hiyo haikuzaa matunda. Wakakuja wakasema kwamba Gachagua sijui ni mwizi, haikuzaa matunda. Wakakuja wakasema kwamba Gachagua ni mkabila, haikuzaa matunda. Sasa hivi wanataka kusema kwamba Gachagua ndiye ana abduct watoto wa watu, anawaficha, alafu serikali ya Bwana Ruto iweze kuchukiwa. Do you think Gachagua anatia mbaroni ama Gachagua ana abduct wananchi kweli? Hata kama sisi ni wajinga, let me ask you like this. Niliwaambia hakuna kutetea mtu hapa. Hata kama sisi watu ni wajinga. Juzi si niliwaambia kwamba nilikuwa naondoka katika ile afisi yetu ya zamani kabla sijaweza kuhamia hii afisi mpya ambayo nimekuja. Si niliwaambia kwamba nilikuwa naondoka kwenye afisi yetu ya utangazaji. Nilipofika kwa barabara hivi nikakuta Subaru. Na nilipoweza kukaribia hivi nipande bodaboda kwa sababu sijabarikiwa gari, niende sasa kwa nyumba, nikagundua kwamba ile Subaru imeweza kugeuka mbio. Na mimi nikaenda Kipchoge. Walipoona kwamba nawapiga picha wakatoroka. Walijuaje penye ninakaa? Kumaanisha wanajua penye tunakaa. Wanajua penye wanajua penye Wakenya wanakaa. Wacha niweze kuwauliza hivi. Do you think serikali ilikuwa inashindwa kujua mikutano ambayo huyu mbunge Eric Wamumbi anasema kwamba inapangwa katika hoteli ya Hoteli ya Rigathi Gachagua ya Olive Hotel, Holy Olive Gardens Hotel, eti kwamba kuabduct wananchi wanawaficha? Do you think serikali ilikuwa inashindwa kujua? Serikali bwana iko na mkono mrefu. Unaweza ukafanya kitu serikali ijue. Do you think hii mikutano ilikuwa inafanyika kwenye hii hoteli ya Gachagua bila serikali kujua? Kama serikali wangekuwa wanajua, wangekuwa wametangaza ili kupata sympathy ya Wakenya. Lakini kwa sababu hawakuwa wanajua, hawajui chochote. Sasa haya maneno ambayo Eric Wamumbi anasema ni ya ukora, kwa sababu serikali iko na National Intelligence Service yenye inanusa mambo. Ingekuwa imenusa na imejua mpaka mahala ambapo hawa watoto wanafichwa, kama Gachagua ndiye anawakamata. So what Eric Wamumbi is trying to do is trying to incite Kenyans against Gachagua. Are you getting me clear? Wakenya bwana si wajinga. Wakenya si wajinga. Wakenya si wajinga kabisa. What these MPs are trying to do is they are trying to divert Kenyans' attention from these abductions.
Ukiangalia upande wa Twitter tangia asubuhi wanasema kwamba Gachagua ndiye anabduct wananchi, Gachagua ndiye anabduct wananchi. Lakini sasa wameshindwa jinsi ya kukava hiyo story. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kwa sababu vitu ambavyo wanazungumza ni vya kiupuzi. Kwani Gachagua anaweza akaleta watu waweze kuabduct watu, wapenzi watazamaji? Ladies and gentlemen, kwani Gachagua anaweza akakomboa DCI waweze kuabduct wananchi alafu waseme kwamba ni serikali? Watu ambao wana abduct wananchi ni watu wa magari ya Subaru, wamejifunika. Serikali haitaki kukubali hilo. Like now on Monday date 6th of January 2024 palikuweko na maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa kuandamana ili wale ambao walikuwa wametiwa mbaroni, walikuwa wamekamatwa waachiliwe. Serikali ikatuma abductors Nairobi, wale ambao wamejifunika hawataki kuonekana. Na hizo habari ziliweza kutolewa na nani? Larry Madowo akasema hivi: hooded men with gangs were back on the streets of Nairobi yesterday on Monday, riding in a police car from a station I have never heard of. Kuna kituo cha polisi ambacho hakijulikani. Ndio hizo picha. Mpaka Larry Madowo akasema kwamba hatujaiona hichi kituo cha polisi. Lakini these abductors walikuwa wanatumia gari ya polisi. Alafu mjinga mwingine mwenye anaitwa Eric Wamumbi anakuja kutuambia eti kwamba Gachagua ndiye anabduct watu. And the same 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 abductors ndio hawa. What they are trying to do, they are trying to divert Kenyans' attention from the fact that serikali ndio ina abduct wananchi. Like now, mimi ni mwanahabari, lazima niweze kufanya uchunguzi kabla sijaweza kuongelesha. Like now, on Tuesday, date 7th of January 2025, kuna huyu mbunge wa Belgut constituency Nelson Koech, mtu wa karibu na Rais Ruto, alisikika akisema kutoka Citizen TV kwamba sometimes it is good to scare Kenyans. Sometimes it is good to scare Kenyans. And that is what President Ruto is doing. Alisema yeye mwenyewe eti kwamba ni vizuri wakati mwingine muwatishie wananchi. So anataka kutuambia kwamba walikuwa wanawateka nyara wale vijana wa Gen Z ili kuwatishia wananchi wasiendelee kupiga msasa serikali ya Bwana Ruto.
Let me tell you, when you're playing power, sometimes you do not necessarily have to stick to the script. Sometimes you make statements that will scare people. Let me tell you, even how when I run in my constituency, it does not necessarily mean that I'm extremely popular. But if you go to a public rally, and I'm teaching this to Nelson Havi, probably that he's going to have a shot on his member of parliament of Westlands, that next time you go into a public rally, you scare people.
No, President of the Republic of Kenya.
You say, this thing is taken. Even if this section, if this small section don't vote for me, I am taking it. That is now confidence.
So I say the presidency is taken.
Yeah.
What is your take, ladies and gentlemen? Do you think Rigathi Gachagua is the one abducting Kenyans the way Mathira MP is claiming? Or do you think ni serikali inawateka wananchi nyara? See you the next video. God bless you. Ningeomba niweze kupata wazo lako la maoni. Asanteni sana.